Kwanza unajua kuna vitu vinachekesha sana Maria.
Ndio.
Juzi nimesikia msemaji wa serikali anakuja kutoa ufafanuzi kwenye kauli ambayo imetolewa na waziri. Katika itifaki za kiserikali nadhani waziri ni mkubwa kuliko msemaji wa serikali. Kwa hiyo ilitarajiwa labda kama msemaji wa serikali angekosea, waziri ndo angekuja kufafanua, kwa sababu waziri wa sekta husika ndio ana ABCD za kutosha ya kile ambacho kiko chini ya wizara yake kuliko msemaji wa msemaji mkuu wa serikali ambaye yeye anacheza katika wizara zote.
Ndio.
Kwa hiyo hawezi kuwa anajua kila kitu kama anavyojua waziri husika. Hilo ni la kwanza. Lakini waziri ni serikali, anamwakilisha rais katika eneo ambalo analisimamia, na kabla hajaanza kutekeleza majukumu yake anapewa kitu kinachoitwa instrument of power, ndio anaweza kutekeleza hayo majukumu. Ukienda ukaangalia katika instrument of power wanazopewa mawaziri, hamna mahala popote pale wamepewa mamlaka ya kufanya utani kwenye masuala muhimu ya kiserikali. Hakuna jambo lolote linalozungumzwa na waziri lina katika capacity ya uwaziri ni serious na ndio msimamo wa serikali. Kwa hiyo akija mtu akakwambia kwamba waziri alikuwa anafanya utani, huyo mtu hajui hata anachokifanya wala hajui hata anachokisema. Waziri hata dakika moja kwenye capacity ya uwaziri hatakiwi kufanya utani, kwa sababu hakuna namna atakuja kurekebisha. Huo ndio msimamo wa serikali. Na kwa sababu tumezoea kuwa na viongozi ambao wenyewe huwa wanaropoka bila kupima taathira ya kauli zao, ndio matokeo yake haya. Na mtu kama Waziri Ndumbaro sio mara yake ya kwanza kutoa kauli tatanishi zinazozua taharuki kwenye jamii. Takwambia wizara ya mwisho ambayo alikuwa anaiongoza kabla ya kwenda kwenye wizara aliyoko sasa ilikuwa ni wizara ya michezo, ya katiba na sheria. Kama unavyojua na kama ilivyo ada ya jukwaa hili, pamoja na kwamba tunajadili mambo mbalimbali wakati wote, lakini hoja ya katiba mpya imekuwa ni sehemu ya mjadala kwenye kila majukwaa ambayo watu wanashiriki. Sasa Waziri Ndumbaro akiwa waziri wa sheria na katiba akaja na statement au kauli ambayo kwa kweli ilizua taharuki, na ninaamini ndio sababu ya kuondolewa kwenye ile wizara. Akaja akasema kwamba Watanzania inabidi wapewe elimu ya katiba kwa muda wa miaka 3 ndio waje waipate hiyo katiba mpya wanaoidai leo. Sasa watu wanajiuliza, what kind of a serious minister anaweza akaja akatoa tamko kama hilo? Hivi hilo darasa la miaka 3 kwanza lina ukubwa gani na litajengwa wapi? Kama swala ndio hilo, mbona sheria zingine zinazotungwa na bunge na ambazo ndio zinaathiri maisha ya wananchi kila siku, wananchi hawapei kwanza elimu kabla sheria hizo hazijatungwa? Baada ya wananchi kupiga kelele, including hawa ambao wanashiriki mjadala hapa kwenye Maria Spaces, naona rais akabidi afanye mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri, akambadilisha wizara. Mimi sikutegemea angembadilisha wizara, alitakiwa amweke benchi. Wako Watanzania wengi tu wenye uwezo mkubwa sana na ambao hawawezi kufanya utani kwenye mambo muhimu yanayohusu maisha ya watu kuliko hiyo Ndumbaro kila siku anatoa kauli za ajabu ajabu na anaachwa. Badala yake tunakuja kufanya watoto wadogo kuambiwa kwamba alikuwa anafanya utani. Swala la michezo tena ya kimataifa sio swala la utani. CAF wamewekeza hela nyingi kwenye mashindano haya ambao Simba na Yanga leo wanashiriki. FIFA wanaangalia, lakini mashindano haya yanahusisha watu makini na wenye weledi wa kutosha kwenye hiyo eneo. Unamleta mtu anakuja kufanya utani. Nilifikiri serikali ingechukua hii kama changamoto kwamba Tanzania safari hii kwenye michuano ya CAF ya klabu bingwa imeweza kuingiza timu mbili kwenye hatua ya robo fainali, hatua ambayo haijawahi kufikiwa katika historia ya michezo ya nchi yetu. Serikali ingekuja na mkakati unaoweza kutuhakikishia kwamba kombe lazima libaki hapa, kwa sababu kwenye hizo timu 8 zinazoshiriki ni Tanzania tu pekee ndio ina timu mbili. Mkakati tulionao ni kuambia watu wasivae jezi za Mamelodi au wasivae jezi za Al Ahly. Yaani wizara nzima imekaa, think tanks wa wizara wamekaa pale, wakaona mkakati ambao serikali inapaswa kuja nao kuhakikisha kombe linabaki hapa, kwamba akikosa Yanga atachukua Simba, akikosa Simba atachukua Yanga, ni tuwafanye watu wasivae jezi za timu pinzani. Huo sio mkakati, wizara imefeli. Tutarajia waziri wa michezo aje na mkakati ambao unahakikisha Tanzania inakuwa kisoka na inakuwa ni nchi ya mfano. Matokeo yake anakuja na kauli za utani. Hili jambo halikubaliki.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.